Tunampongeza Mama Samia,
Rais wetu mama kazi iendelee, iendelee, haturudi nyuma, mbele tunasonga.
Mama Samia, Mama Samia, tunampongeza Mama Samia,
Rais wetu mama kazi iendelee, iendelee, haturudi nyuma, mbele tunasonga.
Mama Samia, Mama Samia.
Unaijenga Tanzania nayo inajengeka, fursa nyingi biashara umeonyesha njia, wawekezaji wanaongezeka, unaitangaza Tanzania, watalii wanakuja kutoka huku na kule, mataifa yauliza huyo Samia ni nani? Kawaambie.
Ubungo yetu. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, Comrade Mbowe, kaka yangu Profesa Kitila Mkumbo, viongozi wote, wakuu wa idara na vitengo, kamati ya usalama, waheshimiwa sana madiwani, wajumbe, mabalozi wetu, wenye viti wa serikali za mitaa, wananchi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe unafahamu katika mkoa wetu wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama. Na sisi katika wilaya yetu hii ya Ubungo tunazo kata 14. Lakini kwenye kata zetu 14 tunaye diwani ambaye naye ni mama, anatoka kata ya Goba. Ikupendeze kwa heshima ya wakina mama nimsimamishe Mheshimiwa diwani awasalimie wakina mama hapa. Karibu Mheshimiwa diwani.
Ubungo oye! Kina mama oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila, Mheshimiwa Profesa Alexander Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo letu la Ubungo, lakini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, Mstahiki Meya, meza kuu yote, waheshimiwa madiwani wote wa manispaa ya Ubungo na wananchi wote tulioko mahali hapa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kupitia mkuu wa wilaya, nipende kushukuru kwa nafasi hii adhimu kuipata kuweza kusema neno juu ya manispaa yetu ya Ubungo, lakini kina mama wa Ubungo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipekee kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wote wa manispaa ya Ubungo, nipende kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya ofisi yako, lakini niendelee kumpongeza mkuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kupitia ofisi yetu ya wilaya, lakini mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa manispaa yetu ya Ubungo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika wilaya yetu tunachokushukuru ni kwamba umefanya ziara nzuri kuanzia jana mpaka leo katika miradi mbalimbali ili kuweza kubaini utekelezaji wake. Na tukuhakikishie tu ya kwamba kupitia baraza la madiwani tumeweza kutendea haki fedha za mapato ya ndani kuhakikisha zinafanya kazi yake vizuri kwenye kata zetu. Lakini tukuhakikishie tu hata fedha ambazo zimeweza kushushwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tumeweza kuzitendea haki, kuzifanyia kazi vizuri, lakini kuzisimamia pale zilipoelekezwa kwenda, chini ya waheshimiwa wabunge wetu wote wawili, wa mbunge wa jimbo la Ubungo pamoja na mbunge wa jimbo la Kibamba. Lakini tumekuwa tukishirikiana vyema na ofisi ya mkuu wetu wa wilaya pamoja na chama chetu cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi wakuu wa ilani yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninayo mambo mawili tu ninayoweza kuyasema mbele yako. Kwanza, sisi manispaa yetu ya Ubungo tumepata bahati kubwa sana ya kupata uwekezaji mkubwa kwenye manispaa yetu. Na kupitia baraza la madiwani tulihakikisha tunapambana kuhakikisha mradi huu wa uwekezaji tunapata ardhi kupitia manispaa yetu ya Ubungo. Tunao uwekezaji wa soko kubwa la kimataifa la biashara.
Soko hili limejengwa kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Na nikwambie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ninatambua unafahamu kwamba jana tulikuwa na tukio kubwa au matukio mawili makubwa. Tukio la kwanza lilikuwa ni tukio lako la ziara uliyofanya kwenye manispaa yetu, lakini pia mkutano wa hadhara. Lakini tukio la pili tulikuwa na tukio kubwa la utiwaji saini dhidi ya wawekezaji wetu, lakini pamoja na taasisi za fedha. Sasa matukio yote haya mawili ni matukio yetu ya kifahari sana kwenye manispaa yetu ya Ubungo, hasa kwa sisi waheshimiwa madiwani. Siku ya jana tumebahatika kuhudhuria katika ziara zako, lakini pia tuliweza kufika kwenye mkutano wako tukizingatia muda, na nadhani tuliweza kuchomoka na kuelekea kwenye mkutano mwingine. Yote ni matukio yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unatambua rais wetu amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha anarudisha mahusiano, anajenga mahusiano, lakini kurudisha mshikamano dhidi yetu pamoja na nchi zingine. Kwa hiyo jana tulipokea wageni kutoka nchini China ambapo walikuwepo mstahiki meya pamoja na baadhi ya madiwani. Kwa hiyo jana ilikuwa ni muhimu sana kwetu waheshimiwa madiwani ambao ndio tulihusika katika kuridhia na kutiwa saini mikataba mbalimbali ya soko lile kuweza kufika katika lile tukio. Kwa hiyo nadhani kwa upande wako huenda sintofahamu ilitokea kwa sababu ya taarifa tu namna gani zinaweza kufikia. Lakini nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kupitia soko lile tunakwenda kunufaika kama manispaa ya Ubungo. Kwanza tunakwenda kupata ajira zaidi ya 15,000 kwa vijana wetu. Kupitia ajira hizi vijana wetu wa manispaa ya Ubungo watakwenda kunufaika. Lakini kupitia soko lile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakwenda kunufaika katika mapato. Tunakwenda kupata service levy, tunakwenda kupata mapato ya leseni na mambo mengine yote yanayohusiana na uchumi wa manispaa yetu ya Ubungo. Kwa hiyo nipende kukuletea salamu kutoka kwa mstahiki meya aliyetokea nchini China, lakini pamoja na baadhi ya waheshimiwa madiwani. Yote ni ya kwetu, tuliyafanya haya siku ya jana, na ifahamike tu kwa Watanzania na wanaubungo wote kwamba kilichofanyika jana ilikuwa ni katika majukumu yetu na kutimiza wajibu wetu kwa ajili ya wananchi waliotupa dhamana hizi kwa ajili ya kuwawakilisha. Ubungo oye! Ubungo oye! La kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuambie tu na kukuhakikishia kwamba Baraza la Madiwani la Manispaa yetu ya Ubungo linatoa ushirikiano wa kutosha. Tuko tayari kuendelea kufanya kazi vizuri sana na ofisi ya mkuu wetu wa wilaya, ofisi ya mkuu wetu wa mkoa, chama pamoja na wananchi wetu kwa ujumla, kuhakikisha tunawapambania katika kuleta maendeleo na katika kuondoa kero na changamoto mbalimbali zinazowakumba. Tuko mbele yao, wako nyuma yetu, tuendelee kupeana ushirikiano. Asante kwa nafasi hii. Ubungo oye!